Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, lakini pia kwa neema yako umetuhifadhi wiki yote iliyopita, na imekupendeza tena kutupa wiki nyingine ili Baba tukaweze kukutumikia wewe. Mungu wangu, ninakushukuru. Umetenda mambo makubwa sana kwenye maisha yetu kwa kiwango ambacho hatuwezi kuelezea kwa lugha ya kawaida ya kibinadamu. Lakini tuna kila sababu ya kukiri kwamba tumeuona mkono wako wa neema ukitenda kazi katika maisha yetu, tumeuona mkono wako wa neema ukitupigania, tumeuona mkono wako wa neema ukitenda mambo makuu katikati yetu, tumeuona mkono wako wa neema ukitufadhili. Na hivyo mioyo yetu imejawa na shukrani nyingi sana kwa jinsi ambavyo umetembea pamoja nasi katika wiki hii nzima ambayo tumeimaliza jana, na imekupendeza tena leo kutupa nafasi ya wiki nyingine. Na tunapokaribia ukingoni kabisa mwa mwezi huu wa pili, Baba, mioyo yetu imejawa na shukrani nyingi sana, na hivyo tunakushukuru. Turehemu tu kwa namna ambavyo hatujasimama kwa uaminifu kukutafuta uso wako, kutumikia wewe kwa juhudi na kwa maarifa. Baba, ninaomba turehemu, lakini nakushukuru kwa ajili ya wakati mwingine tena ambao unatupa Baba, tukaendelea kukutumikia wewe. Ninakushukuru Baba yangu, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninaomba utuoshe na kututakasa kwa damu yako mwana kondoo Yesu Kristo, katika roho, nafsi na mwili wangu. Ninaomba Bwana ukatuhudumie tena asubuhi ya leo kwa Roho wako Mtakatifu, akatufundishe na kutujalia neema kuelewa katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Umetembea pamoja katika wiki hii nzima, tumekuwa tukiutafuta uso wa Mungu, lakini pia tumeona mkono wa Mungu ukitujalia neema ya kuendelea kupiga hatua katika kulitumikia kusudi la Mungu. Mimi binafsi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi yako. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka zako ambazo umekuwa ukizitoa kwa ajili yetu tufanye kazi ya Mungu pamoja na wewe. Mungu mwaminifu akubariki sana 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 sana. Na Jumatatu ya leo nitumie nafasi hii, nilitambulisha jambo hili nikasema ninataka tukatembee pamoja katika kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya maombi ya kufunga siku 7. Mara kadhaa tumekuwa na maombi ya kufunga kwa siku chache kama 3 hivi kwa ajili ya kumaliza mwezi fulani na kuanza mwezi mpya. Tumekuwa tukimuona Mungu pia kupitia kwenye maombi hayo, lakini nikawa ninasukumwa jambo hili na Roho Mtakatifu kwamba tukaongeze juhudi safari hii, tukamtafute Mungu kwa siku 7, tuendelee kuongeza misuli ya rohoni, misuli ya rohoni, na ninaamini pia na wewe uko tayari kuendelea kusonga mbele pamoja na mimi. Kwa Mungu akubariki wewe ambao utakuwa na utayari leo kuanzia Jumatatu ya leo, na tutaenda kuhitimisha Jumapili tutakapokuwa tukimaliza ibada zetu katika makusanyiko yetu. Dhamira yangu kuu ni nini? Dhamira yangu kuu, nataka tutumie nafasi kumshukuru Mungu ambaye ametutegemeza. Hebu leo Jumatatu tarehe 27 na kesho Jumanne tarehe 28, tunapotumia hizi siku mbili za mwisho kabisa wa mwezi huu, ninaomba tutumie nafasi hizi kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo tumetembea naye katika mwaka huu. Tumeuona mkono wa Mungu ukitusaidia, tumeiona nguvu ya Mungu ikituwezesha, tumemwona Bwana akitusaidia kwa kweli kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo chukua nafasi hii pamoja nami tukamshukuru Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo ameweza kutusaidia kutembea naye katika mwezi huu. Siamini kwamba tutakuwa tumetembea kwa uaminifu sana. Ninajua kuna madhaifu ya hapa na pale ambayo tumemwonyeshea Mungu. Hebu tukatumia nafasi kuomba rehema kwa jinsi ambavyo hatujatumika kwa uaminifu kabisa. Tumwambie Mungu atusamehe, tumwambie Mungu atuoshe kwa damu yake. Nisingependa laana ya kumtumikia Mungu kwa moyo mlegevu ituatamie, bali tukamsihi Mungu aturehemu tu kwa namna yoyote ile ambavyo hatukusimama sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini pia nitumie nafasi hii tukamwombe Mungu, tukaanze kujipanga kuomba dua kwa ajili ya Kumtumikia Mungu katika mwezi wa tatu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka anasema, kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombi ya maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo tutaenda kutumia nafasi hii pia kumsihi Mungu aliye hai akatusaidia kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu ni mwezi wa tofauti sana ambao tunataka tukamtafute Mungu. Huu sio mwezi wa mchezo mchezo, ni mwezi mwingine mzuri ambao tunaweza tuenda tukamlingana tena Mungu ili akaweze kutusaidia. Tunataka tukapiga hatua kubwa kidogo zaidi ya mwezi huu. Kwa hiyo hebu jipange kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo haya ni mambo mawili muhimu, toba na shukurani ni mambo mawili, lakini la tatu kuomba neema ya Mungu ikatuonekania kwa zaidi katika mwezi wa tatu. Hayo ni maombi matatu ambayo unaweza ukayabeba pamoja nami. Ombi la nne linatokana na hiki ambacho ninataka nikiseme kutoka katika kitabu cha Hosea sura ya 10. Hosea, kitabu cha Hosea sura ya 10, ukisoma kuanzia mstari ule wa 10, lakini mstari halisi ambao ninataka ni ule mstari wa 12. Anasema, wakati nitakapopenda nitawaadhibu, na hao mataifa watakusanyika juu ya wao, watakusanyika juu yao watakapofungwa kwa sababu ya makosa yao mawili. Naye Efraimu ni ndama aliyefundishwa, apendaye kupura, lakini nimepitisha kongwa juu ya shingo yake nzuri. Nitampandisha kwenye kupanda juu ya Efraimu. Yuda atalima na Yakobo atavunja madongoa yake. Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbweni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Mmelima dhuluma, mmevuna uovu, mmekula matunda ya uongo, kwa maana ulitumainia njia yako na wingi wa ushujaa wako. Cha msingi ninachotaka kusema ni huu mstari wa 12, anasema, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Hiki ndio kitu cha msingi zaidi ambacho ninataka nikizungumze Jumatatu ya leo, tunapojenga msingi wa maombi yetu muhimu sana ya kutembea nayo siku ya leo tunapoenda kumaliza mwezi huu wa pili. Pia tumebakiza siku moja tu ya kesho. Nataka tukatumia nafasi hii tukamsihi pia Mungu atupe nguvu katika kutafuta uso wake. Tunapozungumza habari ya kumtafuta Bwana, maana yake ni nini? Kumtafuta Mungu ni kile kitendo cha mtu kutamani Mungu ahusike kwenye kila jambo la maisha yake. Hiyo ndo tafsiri rahisi kabisa ya nini maana ya kumtafuta Mungu. Mtunga Zaburi moja anamwambia Mungu, Mungu, uliposema uso wako tuutafute, moyo wangu ulisema uso wako nitautafuta. Mtunga Zaburi moja huyo anasema, lakini Mungu mwenyewe anasema kwa kinywa cha mtunga Zaburi ya 105 mstari anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mimi ninataka nijenge dhana au maana ya kumtafuta Mungu. Tunapozungumza kumtafuta Mungu, maana yake ni nini? Nimesema kwa tafsiri rahisi kabisa, kumtafuta Mungu ni kitendo cha mtu kutamani kumwona Mungu akionekana kwenye maisha yake. Mtu amekuwa akipita kwenye kipindi kigumu cha maisha, kwa hiyo anataka kumwona Mungu akionekana kwenye kipindi hicho. Yamkini wakati mwingine anapita kwenye kipindi cha kusingiziwa. Kuna roho ya kusingiziwa inamtafuna. Mtu yule atataka kumwona Bwana akiingilia kati jambo hilo. Kwa hiyo kitendo cha kumtaka Mungu aingilie kati, inawezekana mtu huyo akachukua hatua ya maombi. Inawezekana mtu huyo akachukua hatua ya kukiri neno la Mungu juu ya mazingira ambayo anayapitia, na Mungu akamtokea kupitia kwenye jambo hilo. Huko ndiko tunakosema kumtafuta Bwana. Kumtafuta Bwana ni dhana ndefu, dhana pana ambayo inaambatana na matendo mengi tu, ikiwemo watu kuzama kwenye maombi, kumuuliza Mungu kwa habari ya hali tofauti tofauti wanazozipitia kwenye maisha yao.
Hali tofauti tofauti wanazozipitia kwenye maisha yao. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akawa anapitia kwenye shida ya ndoa. Kwenye ndoa hakuna amani, kwenye ndoa kuna vurugu. Kwa hiyo huyu mtu anadhamiria kwamba anataka amuone Mungu kupitia kwenye ndoa yake. Anataka kuona urejesho wa amani kwenye ndoa yake. Kwa hiyo anaamua kumlingana Bwana, anaamua kumtafuta Mungu kwenye maombi kwamba Bwana, ninaomba ukarejeshe amani ya familia yangu. Mtu huyu anadhamiria hivyo. Kitendo cha kudhamiria hivyo ndio hicho kitu tunaita kumtafuta Mungu. Yaani mtu anadhamiria halafu anachukua hatua. Mtu mwingine anaweza akawa anapita kwenye shida ya masomo, anasema no, nataka kumwona Bwana katika masomo yangu. Inawezekana wakati mwingine, unajua watu wakiwa na akili nyingi wanaweza wakajivunia kuwa na akili nyingi. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema hapana, mimi nataka nimuone Bwana. Kwa kweli sina akili nyingi kama wenzangu walivyo, lakini ninataka kumuona Bwana. Kilinitokea hiki kitu wakati nasoma kidato cha 5 na kidato cha 6. Sikuwa na uwezo mkubwa darasani, lakini nilidhamiria, nilitaka kumuona Bwana akinionekania. Miaka hiyo ukisoma form 5 na form 6, kitendo cha kupata division 1 kilikuwa ni kitendo ambacho unahitaji marks za hali ya juu. Kwa hiyo nikamlingana Bwana. Nikamwambia Mungu, ninataka niingie kwenye daraja la watu ambao wanapata daraja la kwanza katika mitihani ya form 6. Na mimi nikadhamiria jambo hilo, nikaanza kuomba. Immediately nilipoingia kidato cha 6 nikaanza kuombea ombi hilo kwamba Mungu, ninatamani niweze kupata division 1. Nikaanza kuomba kwa siku 273. Nilimwomba Bwana, nilimlingana Bwana, nilimtafuta Mungu kwa maombi. Nikamwambia Bwana, ninaomba nionekanie, ninatamani kuingia katika watu wenye akili wa kupata division 1 katika masomo yangu ya form 6. Na Mungu alikuwa mwaminifu ndugu. Mungu alinitokea kwa jina la Yesu. Unaweza ukasema amina kwa ajili ya Mungu alinitokea. Nilipata division 1 ya pointi 9 nyakati hizo, na nikaingia kwenye rekodi na mimi nipo kwenye division 1, kwa sababu akitafuta watu kwenye division 1 na mimi nilikuwemo. Kwa hiyo nikamtukuza Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Nikamtukuza Mungu kwa sababu nilimtafuta Bwana na Bwana akaonekana. Biblia inasema katika kile kitabu cha Isaya, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Anasema hivyo, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Isaya sura 55 mstari ule wa 6 na wa 7 anasema mwiteni maadamu yu karibu. Kumbe kuna majira Mungu anapatikana, kuna majira Mungu hatapatikana mpendwa. Lakini tunaishi kwenye kipindi hiki ambacho bado Mungu anapatikana. Na hata leo amenituma niseme na wewe, tumtafute Bwana katika mwezi huu wa pili tunapoenda kuingia mwezi wa tatu. Tumtafute Bwana maadamu anapatikana, tumwite maadamu yu karibu. Lakini hakomei hapo tu, anasema mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Anatamani kutuona wanadamu tunamrudia Mungu, tumtafute Bwana kwa sababu Mungu anapatikana. Bado ni Mungu ambaye anapatikana katika majira haya. Anataka tuongeze juhudi katika kumtafuta yeye. Kwa tunapoenda kumalizia mwezi huu wa pili, hebu Mungu aweze kukusaidia. Mungu aweke juhudi ndani yako. Mungu aweke nguvu ndani yako. Katika mwezi wa tatu tukaongeze juhudi ya kumtafuta Mungu. Katika mwezi wa tatu tukaongeze nguvu ya kutafuta uso wa Mungu mchana na usiku. Anasema tumtafute maadamu anapatikana. Lakini hakomei tu kusema hivyo. Mungu ana udhihirisho wa kipekee sana anaozungumza kwa habari ya namna ya kumtafuta yeye. Nimesema tunapozungumza habari ya kumtafuta Mungu, tunamaanisha kile kitendo cha kudhamiria kumwona Mungu akionekana kwenye maisha yetu. Kwenye Mithali 8:17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wanitafutao kwa bidii wataniona. Anazungumza kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna kumtafuta Mungu kwa bidii, kuna kumtafuta Mungu kusiko kwa bidii. Tusipomtafuta Mungu kwa bidii hatuwezi kumwona. Tukimtafuta Mungu kwa bidii, kwa hakika ataonekana. Vijana, mkimtafuta Mungu kwa bidii, Mungu atawaonekania. Kuna wakati wa Mungu kukutokea.
Kama utadhamiria kumtafuta Mungu kwa bidii, kuna wakati Bwana atakutokea. Kuna wakati Mungu aliye hai atakutokea. Kuna wakati Kristo atakutokea. Wewe endelea kutia bidii. Anasema anawapenda wale wampendao, na wale watakaotia bidii watamuona Mungu. Usipokuwa na bidii usitegemee kumuona Mungu. Usipokuwa na bidii usitegemee kumuona Mungu akikutokea. Lakini ukiwa na bidii, ukiwa na bidii, ninaamini katika jina la Yesu ya kwamba Mungu atakuonekania. Na Bwana anasema jambo hili la kinabii. Anasema huu ndio wakati wa kumtafuta Bwana mpaka atakapotupatia haki yetu. Mimi sijachoka kumtafuta Mungu. Ninajua madhaifu ya kibinadamu nilio nayo. Ninajua madhaifu yetu ya kibinadamu tulio nayo, mpendwa mwana Mungu, yanayotusababisha tushindwe kumtafuta Mungu, tushindwe kukaa katika magoti, tushindwe kumtafuta Mungu kwa juhudi. Lakini nikutie moyo katika jina la Yesu. Jumatatu ya leo utakaposikia ujumbe huu wa kinabii na utaamua kuchukua hatua, yuko Mungu ambaye ataenda kukuonekania katika maombi haya, na utapata nguvu mpya ya kumtafuta Bwana. Utapata nguvu mpya ya Mungu kukupa neema kusonga mbele. Utapata nguvu mpya, na mimi ninakuombea mahangaiko ya dunia hii yasikufanye urudi nyuma. Mahangaiko ya dunia hii yasikukatishe tamaa. Mahangaiko ya dunia hii yasikufanye ndugu ukakatishwa tamaa na mtu awaye yote. Mahangaiko ya dunia hii yasikufanye ndugu yakakupunguzia mwendo. Mahangaiko ya dunia hii yakupe namna ya kutia bidii zaidi katika kumtafuta Bwana na ukaweze kumuona Bwana. Hili ni ombi langu Jumatatu ya leo, tunapoenda kumtafuta Mungu huyu aliye hai, kwa habari ya kwenda kumlingana Bwana katika maisha yetu. Ni shauku ya moyo wangu ya kwamba tukamlingane Bwana, tukamtafute Mungu kwa bidii, akatuonekanie. Mungu yuko tayari ndugu. Mungu anatamani sana kutuona namna ambavyo tunakuwa na bidii. Kijana wangu mmoja jana akawa ananiambia baada ya ibada, ananiambia, baba, niko kwenye maombi ya muda mrefu sana na ninataka nikuibie upako. Nikamwambia, ndugu, huna sababu ya kuniibia upako. Haya ni majira ya kumtafuta Bwana. Mungu amekwisha kuachilia upako, sisi kanisa hatujaweza kuuchota ipasavyo. Maana Bwana Yesu anasema amemimina Roho wake pasipo kipimo. Kanisa hatujawa na juhudi ya kutosha ya kwenda kupakua huu upako. Kanisa hatujawa na juhudi ya kutosha ya kumtafuta Mungu aachilie vitu vikubwa ndani yetu, kwa sababu yeye mwenyewe kuna vitu vingi vikubwa ambavyo ameviachilia kwa ajili ya kanisa, lakini kanisa hatujaweza kulitumia vizuri. Kristo anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka haya ni kuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu, hatujayatumia ipasavyo. Nakwambia ukweli kabisa, mamlaka haya mamlaka ya Kristo aliyosema amepewa mamlaka mbinguni na duniani, mamlaka haya hatujayatumia ipasavyo. Kwa hiyo hili ni ombi langu kwamba kwa sababu Mungu amezungumza nasi ujumbe huu wa kinabii kwamba haya ni majira kumtafuta Bwana, ninakuombea neema ya Mungu kwamba Kristo akatupe neema ya nguvu mpya, Kristo akatupe neema ya uweza mpya, Kristo akatupe nguvu mpya ya kuendelea kusonga mbele katika kumlingana Bwana. Tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kumsihi Mungu aendelee kututia nguvu, tuendelee kumwomba Mungu aliye hai kwamba aendelee kutupaka mafuta, tukaendelee kumtafuta uso wake. Kama ni kwa habari ya kuomba, tuendelee kuomba. Kama ni kwa habari ya kuhubiri Injili, tuendelee kuhubiri Injili. Kama ni kwa habari iwayo yoyote ile, tuendelee kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ninatamani kumwona Mungu akitusaidia katika jambo hili ili tuweze kupiga hatua kwa namna isiyo kwa ya kawaida. Tuweze kupiga hatua katika jina la Yesu. Mungu wetu atusaidie katika hili ili tuweze kupiga hatua. Lakini ninachotaka kukumbusha, Bwana anasema haya ni majira ya kumtafuta Bwana. Haya sio majira ya kukata tamaa, ni majira ya kumtafuta Bwana. Haya sio majira ya kurudi nyuma kwa namna yote. Haya ni majira ya kumtafuta Bwana. Ni ombi langu, Mungu wangu aliye hai akutie nguvu mpendwa. Mungu wangu aliye hai akutie nguvu, tukamtafute Bwana, tukamtafute Mungu, tukamtafute Bwana katika maisha yetu. Tutaweza kumwona Mungu aliye hai kwenye maisha yetu haya kila siku. Tutaweza kumwona Mungu. Kwa hakika ninamwamini Mungu ataenda kukutokea. Na ninamwona Mungu akienda kukutokea katika mwezi wa tatu kwa namna ya ajabu sana. Dumu katika maombi, kaa katika mstari wa Kristo ambao anataka tukamtumikie. Nina hakika utamwona Bwana katika jina la Yesu. Na mimi ningetamani kwenda tukaombe kwa ajili yako mpendwa Bwana Mungu ambaye unatamani Mungu akatupe neema, nguvu mpya ya kuendelea kuutafuta uso wake, ninatamani twende tukaombe pamoja nawe. Na mtu wa kwanza ambaye ningependa kuomba nawe ni wewe ambaye inawezekana ulikuwa umerudi nyuma, ulikuwa umeanguka, au ulikuwa unatamani kumpokea Yesu kwa mara yako ya kwanza awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana unatamani hivyo, na kama upo, hebu ambatana pamoja nami. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Hebu subiri niombe kwa ajili yako. Baba na Mungu wangu mwaminifu, ninakushukuru. Umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Tumeuona mkono wako Baba ukitutia nguvu na kutusaidia. Tumekuona Roho Mtakatifu ukiendelea kutuwezesha katika maisha yetu, na ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekiri maungamo haya pamoja nami mbele zako e Bwana. Na mimi ninamkabidhi mikononi mwako Mungu wangu na Baba yangu, ninamwombea neema. Ninaomba Roho Mtakatifu kapate kumsaidia, mshike mkono Bwana akaweze kuifanya kazi yako tena, tukaendelee kuitenda kazi yako Baba katika jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu Bwana Yesu, ninaomba usimpungukie hata mmoja wetu. Ninaomba Roho Mtakatifu kapate kutusaidia. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametubu. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekubali kukupokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninamuinua mikononi mwako, ninaomba umpake mafuta, ninaomba umtie nguvu, ninaomba umuimarishe, ninaomba umsaidie kusimama imara, kusonga mbele katika kulitumikia kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwaminifu, ninamkabidhi mtoto wako huyu ambaye alikuwa amekosa nguvu ya kuomba, alikuwa amekosa nguvu ya kutafuta uso wako Bwana. Wakati mwingine alikatishwa tamaa, wakati mwingine alirudishwa nyuma, wakati mwingine alisababishwa makwazo mengi. Baba, ole wake aletaye makwazo, ole wake aletaye makwazo. Ni heri bonge la jiwe lingeweza kufungwa katika shingo lake na kutupwa ule baharini. Baba yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu ambaye analeta makwazo kwa watoto wako, lakini ninamwombea neema kusimama imara katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea baba huyu neema kusimama imara. Ninamwombea mama huyu neema kusimama imara katika kulitumikia kusudi lako. Ninamwombea neema Bwana akaweze kusimama imara tena kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akaweze kukutumikia. Maana haya ni majira kuendelea kutafuta uso wako. Haya ni majira kuendelea kutafuta wewe Bwana. Haya ni majira kukutafuta Mungu mkuu. Na mimi ninamdhabihu mikononi mwako. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kumwezesha. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamtie nguvu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kumwezesha Baba kupiga hatua tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako Baba ikawe juu yake. Uweza wako Mungu ukawe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kumsaidia. Ninaomba Baba ukamsaidie. Mwangalie baba na mama huyu ambao walikuwa wameacha hata huduma kwa sababu ya maneno ya makwazo, kwa sababu ya maneno ya kurudishwa nyuma, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Baba ukamwangalie kwa jicho la huruma na sasa akaweze kurudi katika kazi yako. Ninaomba neema ya nguvu yako ukamuhuishe tena kwa upya, ukampe nguvu mpya, ukampe neema mpya, ukamwezesha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu amedhamiria kusikia sauti yako ili akaendelee kusonga mbele, Baba yangu ninamwombea neema ya kuimarika. Ninamwombea Baba neema ya kuimarika, akaimarika tena kwa upya katika kulitumikia kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba yangu kutupa mwezi huu wa pili tunapoenda kumalizia siku ya kesho. Baba yetu, tunakurudishia shukurani. Tunaomba nguvu yako ikaendelee kutuatamia. Yatosha maovu ambayo tumeyafanya mwezi wa pili, yatosha makwazo ya mwezi wa pili, yatosha masengenyo ya mwezi wa pili, yatosha kukataliwa kwa mwezi wa pili, yatosha Mungu masimango ya mwezi wa pili. Tunaenda kuvuka katika mwezi wa tatu, na wewe Bwana uso wako uko pamoja nasi, ukatutie nguvu Bwana, ukatujaze na Roho wako Mtakatifu, ukatujaze na neema ya uwezo wako, ukatujaze na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba ukapate kutusaidia. Mungu wangu, ninaomba ukapate kutusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninaomba ukatusaidie na nguvu yako ikapate kutufunika. Roho Mtakatifu, ninaomba ukafunike watoto wako hawa wa kike na wa kiume, Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Bariki kazi za mikono yao, ingia na kutoka pamoja nao sawasawa na ahadi yako ambayo Bwana umeahidi ya kwamba utatubariki kila tunapoingia na kutoka, na wewe Mungu wa majeshi hutatuacha. Baba, ninakushukuru, tunayaweza mambo yote katika wewe Kristo unayetutia nguvu. Tunayaweza mambo yote ya mwezi wa pili kupitia wewe Kristo ambaye unatutia nguvu. Nasi tunaomba neema Bwana ya kuendelea kupiga hatua. Tunaomba neema Mungu ya kuendelea kupiga hatua katika mwezi ambao uko mbele yetu tunaoenda kukabili. Mungu katupe nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu, ninaomba ukatufunike na neema yako na utukufu wako Mungu ukawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, mimi nikubariki na nikutakia baraka za Mungu tunapoendelea kusonga mbele na maombi yetu haya. Mungu wa mbinguni akujalie neema kuendelea kusonga mbele pamoja nami. Tunaenda kujifunga, amini, tunaenda kufunga leo kwa masaa 12 kwa ajili ya kumlilia Bwana akaendelee kututia nguvu kwa habari ya kutafuta uso wake, atupe nguvu ya kutafuta uso wake, atupe neema kuendelea kutafuta uso wake, na Mungu wangu aliye hai akubariki. Kuna jambo gani unataka Mungu akakuonekania katika mwezi wa tatu? Tuungane pamoja kwenda kutafuta uso wa Mungu. Tuungane pamoja kwenda kutafuta uso wa Mungu. Na Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote Shagiru. 0758443873. Nitarudia namba hii ili ukiwa na jambo lolote ambalo unatamani kuniombea, unatamani kunishirikisha tukaombe kwa ajili yako, unatamani kufanya chochote, 0758443873. Ukinipigia ukiona sitapokea, nitumie message. Wakati mwingine unaweza ukanipigia alafu nikawa niko busy, lakini nitumie message, nitazungumza na wewe kwa neema ya Mungu kama akinijalia nafasi. Kwa hiyo nikutakia baraka za Mungu Jumatatu ya leo na wiki hii mpya. Mungu wangu akubariki. Kesho tunapoenda kuhitimisha mwezi huu wa pili, usiache kufunga pamoja nami. Mungu aliye hai na Baba Bwana wetu Yesu Kristo.